Muziki ni namba, namba ni hela. Lakini hivi karibuni watu wameshuhudia bifu kali kati ya Marioo pamoja na Chino Kid, kurushiana maneno mitandaoni, na baada ya tuzo za TMA, Tanzania Music Awards, Chino kuto kumrusha Marioo kwa kumtambua kama kati ya watu ambao wamemsaidia kwenye career yake, iliibua maneno, watu kibao, vyombo vya habari, bloggers na mashabiki kusema kwamba kwa nini hajamtaja Marioo. Lakini baadaye pia Chino alifafanua kwamba kwa nini hakumtaja Marioo, kwamba kwa sababu Marioo alikuwa ni mtu wa kwanza kushinda tuzo pale, lakini yeye hakumu acknowledge pia Chino kwamba ni miongoni mwa watu ambao wamesaidia harakati zake ama alikuwepo na mchango kwenye kazi yake. Kwa hiyo naye Chino akasema isiwe shida, kwa nini na mimi niweze kutoa shout out kwake. Sasa hilo ni moja, lakini imetoka mbali sana kwamba watu wanaonekana walikuwa wanaona wanagombana mara wamepatana na vitu kama hivyo. Sasa watu wanaweza kuwa wanajiuliza ama watu wanaweza kuwa wanajiuliza kwamba ni kitu gani kinachomfanya Chino pengine aringe, kwa sababu watu wengine wamesema kwamba amekuwa akimletea dharau Marioo, kwa nini amheshimu Marioo wakati alikuwa ni bosi wake? Lakini wengine wanasema kwamba Chino anaringa labda kwa sababu amefanikiwa au amepata zaidi, lakini anasahau alikotoka na vitu kama hivyo. Lakini vile vile tunajiuliza kwamba kwa nini pia Marioo aone wivu kitendo cha Chino Kid yeye kuwa mbali naye ama kuto kushirikiana na yeye ama kuamua kujiweka pembeni, ni kitu gani? Kwa sababu hiyo ni jambo la muhimu la kujiuliza. Lakini sasa mimi nikuletea kwenye engo ya muziki ili tuone kwamba hawa watu kwa nini wanaoneana wivu, ama kwa nini hawa watu wanagombana, kwa nini hawa watu wengine wadharauliane, kwa nini hawa watu walikuwa wako sawa sasa hizi hawako sawa. Mimi nimekuletea kwenye engo ya muziki ili tuone kwamba nani anamzidi mwenzie na ni kwa nini sasa waoneane wivu, au kwa nini wafanyiane viburi, ama kwa nini wasiheshimiane hawa watu. Sasa basi tuna na Marioo, na vile vile tusema Marioo versus Chino Kid. Tuko na hawa hao wasanii wawili. Sasa hapa nakuletea numbers za hawa wasanii. Chino Kid, namba za Chino Kid pamoja na Marioo. Je, Marioo yeye kwenye upande wa YouTube namba zake zinakwenda vipi? Na Chino pia kwa upande wa YouTube namba zake zinakwenda vipi? Na hapo wewe utapata majibu ya kwamba nani anastahili heshima, lakini nani pia hapaswi kumwonea wivu mtu mwingine ama hapaswi kuhangaika na mtu mwingine. Marioo upande wa YouTube, Marioo ana YouTube ana jumla ya subscribers 1.43 milioni, wakati upande wa Chino Kid ana subscribers jumla 106,000, 106,000. Hawa ni subscribers. Marioo anao milioni 1.43, lakini Chino Kid ana subscribers 106,000 au subscribers. Je, views, jumla ya views ambazo Marioo anazo kwa upande wa YouTube, Marioo ana jumla ya views milioni 265 plus milioni. Lakini Chino je, Chino upande wa views, huyu ni Marioo, huyu ni Marioo. Chino yeye ana jumla ya views Views milioni 8 plus, milioni 8 pekee plus. Huyu ni Chino Kid. Kwa unaweza kuona kwamba kwenye upande wa views, upande wa YouTube, Marioo ana jumla ya views zaidi ya milioni 265. Ninaposema plus maana yake kuna namba zingine tunasema milioni 265 na laki ngapi laki ngapi au laki mbili laki ngapi ama na elfu ngapi na elfu ngapi na vitu kama hivyo. Kwa unaposema huko milioni 8 plus maana yake milioni 8 na vinamba vidogo vidogo vingine hapo mbele. Kwa hiyo Marioo yeye jumla ya views YouTube anazo milioni 265, lakini huyu Chino Kid ana jumla ya views milioni 8 plus. Lakini je, tukienda upande wa Boomplay ambao ni mtandao wa kusikilizia mziki ambao kiukweli ni mtandao ambao loko mkubwa, ni popular platform. Je, huku wana streams ngapi? Marioo yeye ana jumla ya streams, Marioo ana jumla ya streams milioni 221 milioni kwenye upande wa Boomplay, milioni upande wa Boomplay. Hizi ni streams ama total plays, watu ambao wamemsikiliza ni zaidi yani zile mtu ukiplay mara moja nyimbo ukasikiliza ikaisha ukaplay tena ndio inahesabu hivyo. Kwao amesikilizwa kwa kiasi hicho milioni 221 plus, milioni 221 plus na namba tu ingine huko. Lakini je, yeye Chino Kid upande wa Boomplay ana streams jumla ni milioni 7 plus, milioni 7 plus. Kwa Marioo ana milioni 221 plus, lakini Chino Kid kwenye upande wa Boomplay ana milioni 7 plus. Lakini je, upande wa Spotify, Marioo ana jumla ya streams milioni 55 plus, milioni 55 plus, wakati Chino Kid kwenye upande wa Spotify stream zake hazivuki milioni 10. Kwa ni below 10 million, below 10 million. Wakati huo tunashuhudia hapo kwamba Marioo yeye ana jumla streams milioni 55 plus kwenye upande wa Spotify, lakini ye Chino ni chini ya milioni 10, kwa hafiki milioni 10 streams Chino kwenye upande wa Spotify. Lakini upande wa Audiomack vipi? Audiomack Marioo ana jumla ya streams, maana streams milioni 86 plus, milioni 86 plus, wakati Chino Kid yeye ana streams, Chino Kid yeye ana streams milioni 5 plus milioni kwenye upande wa Audiomack. Kwa tumeona hapo ama umeona hapo, nimekueleza na nimekuonyesha kwamba kutokea YouTube kuja Boomplay, kuja Spotify, kuja Audiomack ni kwa namna gani hawa wasanii wamepata numbers, ni kwa namna gani wamepata streams. Kwa pia unaweza wewe sasa ukajiongeza kwamba ni kwa nini pengine Marioo anamwonea wivu kama wengine wamekuwa wakisema amuonea wivu Chino Kid, lakini kwa nini Chino Kid hamuheshimu Marioo? Lakini hizi namba ndo zinaeleza hapo kwamba yupi ni msanii mkubwa, na wewe unaweza ukapata majibu yako kwamba yupi msanii ambaye ana mafanikio hasa kimuziki. Kwa hiyo labda tuongelee maeneo mengine ama nje ya muziki, lakini kimuziki tuangalie ni nani amefanikiwa. Ukiachana na mambo ya shows, ukiacha mambo ya endorsement, ukiacha mambo mengine, mimi nimekuletea upande wa namba. Nafikiri hapo na wewe unaweza ukawa umepata jibu. Kwa hiyo nimekupitisha kwenye upande wa YouTube, nimekupitisha kwenye upande wa Boomplay, nimekupitisha kwa upande wa Spotify, nimekupitisha upande wa Audiomack. Hizo ndizo namba ambazo anamiliki Marioo na hizo ndizo namba anamiliki Chino Kidd. Sasa sijui wewe umekaa upande gani na una mtazamo gani? Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Na hizi taarifa izingatiwe kwamba ni za tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2024 majira ya saa 8 mchana, kwa sababu hizi taarifa zinabadilika kadri muda unavyokwenda. Watu wanazidi kustream nyimbo, wanazidi kutazama nyimbo, kwa hiyo namba zinaweza zikabadilika. Kwa hiyo usio ukasema kwamba pengine ni taarifa za uongo. Kwa hiyo zinazingatia muda kwamba muda ulikuwa ni saa 8 siku ya tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2024.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.